Wewe ni mchungaji, usimwambie na watu wawili, mwambie mwenyewe. Kama yatakuwa ni siri yako, Mungu atakujibu. Kwa sababu hii ni siri ya Mungu na ya watu. Sema ufunuke, ikusaidie. Kwa sababu utaishi na ile kidonda maisha yako yote. Mama fulani mmoja alinipigia simu, lakini wiki alinipigia simu ndio na pia dada tuko na udugu. Sa alibebeshwa mimba na mtoto wa mjomba wake. Walipokuta ni miezi miwili ya mimba, wakambandikia ule kijana kwamba mwingine wewe ndio mwenye mimba. Huyu jamaa wakafanya harusi, akamaliza kila kufungua mtoto. Mama ni mweupe, bahati nzuri jamaa naye ni mweupe. Mtoto ni wa baba, lakini mama ndio anajua baba mtoto. Ndio inasemeka. Mama ameishi na ile kitu maisha yote, mwili ndio kusulika, mwili ni nne, lakini ile kitu kidoka. Mwisho akawaza. Unajua wakati wetu tunaganga kidonda kwa kidonda. Ukiganga kidonda kwa kidonda, deni unaweza ukalipa deni kwa deni. Pampers ndio baba yangu. Huyu simjui. Ile nayo ikawa kama pigo kwa mama. Pelekwa hospitali, kwenye hali mbaya, akanipigia simu, kaka, kuna kitu nataka nikwambie. Ni muda mrefu sana nataka kuambia lakini nilishindwa. Mimi nikamwambia lazima nimwambie mchungaji au tuache. Akaniambia acha. Hiyo wiki tukaomba maombi ya kutengeneza, hiyo wiki ndio mama akapona. Vidonda vya ndani ni ubaya kuliko cha nje. Cha nje kikioza tunaona, lakini cha ndani haoni. Na kuna dhambi au kuna matatizo au kusema kanisani, ambie mtu mmoja akusaidie kupeleka mtu wako kwa Yesu, na ile matibabu itakuwa taratibu taratibu, uponyaji utapona, lakini itaenda taratibu taratibu. Wengine wanasema majibu ya Mungu ndio, lakini at least ninasikia kwamba ndio mwisho wao na wokovu utakuja. Ile inaponya moyo wangu. Tuna matatizo mengi. Moyo wa mwanadamu ni kichaka kisichojulikana na mtu yeyote. Na moyo wako ukiwa na matatizo, hata unafanya kitu gani, inarudi pale pale. Mimi nilikuwa nasimamisha gari njiani kwa sababu naona barabara imekuwa ndogo. Gari ingine ikija mbele yangu, mimi naona kama inakuja kunigonga. Nasimamisha kwanza, nishasimamisha, naomba. Maombi yenyewe haitoki kwa sababu maumivu ndio ndani ya moyo ni mengi. Moyo wetu ni kitu cha kulinda. Unajua Wakristo wengi tunawaza kwamba sisi hatuna moyo. Ni uongo.
Naam.
Tuna moyo.
Mm.
Na nyinyi mlioolewa na kuoa, mimi ni faza, sina moyo. Mimi mmewapenda kimwili.
Ah, ndio.
Na wewe mama, mume wangu nilipendaka tu kiroho. Uongo wako mbona unazaa? Roho inazaa mtoto kuonekana. Ni kwamba mmependana kimwili. Kuna matatizo ya kimwili inawaingilia mimi kama wanadamu wa kawaida.
Mm. Kweli.
Ndio maana ukimuumiza baba, usisubiri akwambie mbona omba hata msamaha. Wewe enda haraka kumwambia nisamehe mume wangu. Mara moja kile kidonda kinatoka ndani yake.
Mm.
Na wewe baba vile vile. Kuna wababa wengine ni wakoloni. Mimi siwezi kuomba msamaha kwa mama na kwa watoto. Shindwa na ulegee, una moyo wa chuma, leo tutaifundisha kwa jina la Yesu. Moyo wa mwanadamu haujasemeka kama ni wa mwanaume au wanaume. Inasemeka ina ugonjwa, nani ataitibu? Ni Mungu tu. Ni kwamba ni ya baba, ni ya mama. Na nini wa mama pia siku hizi mnaonea wa baba. Kama baba ameenda ni mnyonge mnyonge, hana nguvu ya kifedha au hana nguvu ya kimwili, akakuchezea unamtwanga mpaka anaumia na hata ambia watu.
Unampuliza.
Usifanye vibaya Mungu.
Kanisa la PEFA, Mlima wa Bwana, tujue kwamba mioyo yetu ni mali ya Mungu,
Ndio.
na kama Mungu amewaunganisha pamoja, tuishi kwa amani.
Amen.
Na ninyi wavulana na wavulana, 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 ninyi mnabebesha mimba amwita baba fulani, lakini mabinti wetu nao bebeshe mimba wanageuza majina.
Yeah.
Kama alikuwa anaitwa Helen, wanaanza kumuita Mama Kabibi. Aisiko Mama Kabibi, ukumwona yote anajua huyu nikamchukua ni mzigo. Wewe unatembea pale huku sharoba. Kaka hujaoa? Amisi kuoa. Hauna mtoto wa wapi? We dhamira yako, akili yako na moyo wako inajua kwamba na wewe una mzigo. Tuepuke ile maneno. Tuko pamoja vijana, mminama chini, wavulana, wasio ni watu wangu na watu wangu kwa jina la Yesu. Munyoke. Mwache kuumiza mioyo ya watu. Kwa sababu ule binti anaumia usiku na mchana, moyo wake na kidonda. Akiona ile mtoto anakukumbuka. Na wewe kule unakula raha, unavaa suti, unakula chakula. Yeye huko mtoto analia, peleka kliniki ni yeye mwenyewe. Peleka nani darasani yeye mwenyewe. Akija kufaulu unakuja sasa, mimi ni baba, wewe si baba, wewe ni mzazi. Baba ni mtu mwenye maumivu ya mtoto, hata kumzaa. Mama ni mtu mwenye maumivu ya mtoto hata kumzaa. Lakini mzazi ni ule mama mwenye mayai na baba mwenye mbegu, wamezaa wanatupa, ndio wengine wanawatupa. Baba ni mtu tofauti. Hata kuzaa mtoto, akaona tu mtoto amebebwa anaumwa, moyo wake unaumwa ndani, hata sio kwake. Wewe unatupa mtoto na wewe unaonyesha kama ni mtoto wako. Wewe wapi? Wewe ni mzazi. Tunahitaji kulinda moyo wetu. Moyo wako ukashtukia mtu, usikubali mara moja, uliza kwanza Mungu, huyu mtu ni sahihi? Huyu mtu ni sahihi? Si kwamba tu moyo umewaka. Moyo wako ni mdanganyifu. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa. Uulize Mungu, tulie. Na ninalia sana kwa Afrika. Leo tunakosa maendeleo. Hasa unajua jamii mingi iliyoendelea, wenye uwezo wa maendeleo ni wamama au wabinti, kwa sababu ni watu wenye akili ya kulinda. Lakini sisi Afrika tumefanya jamii yetu ionekane kama mtoto wa kike ni mtu wa pili, anapata nguvu kama ameolewa. Mimi wakati nasema kuolewa si baraka. Baraka ni mtu kuwa msimamo wake mbele ya Mungu na kwa jamii, kusaidia jamii yake kufaulu. Kama Mungu angefungua hapa kama mwanadamu, aweke TV hapa, askofu asimama hapa, askofu, Mungu amwambie askofu, uulize watu wako wale wanataka kwenda sasa hivi mbinguni bila wake wao, kwa sababu wameumia sana. Na kwa mimi mkono ingekuwa mingi. Na wengine wakauliza, wanani wanataka waishi tena, wanza ndoa upya, hii ya zamani tutafuta, tulete mpya na wanawake wapya. Na kuambia askofu, hapo mstari ungejaa kuliko wa kutoa sadaka. Kwa sababu watu wengi wamechoka, wana mzigo ndani ya mioyo yao, wanaishi tu kwa mazoea. Moyo nani ataijua? Mmoja tu anayejua ni Mungu. Tungesimama tuombe Mungu atusaidie. Kama itawezekana hii wiki askofu ndio atatupa programu zake na huyu mama, tuendelee kupata muda wa kupata matibabu ya mioyo yetu. Naomba kanisa tusimame. Nani anajua moyo wako? Ni askofu? Nani anaweza kulinda? Ni wewe mwenyewe. Mimi nahisi tunaambie Mungu leo, Mungu nisaidie kulinda moyo wangu kuliko vyote nilindavyo. Tuombe Mungu. Kila mtu ajiombee. Mimi naambia Mungu, Mungu nisaidie kulinda moyo wangu kuliko vyote. Na wewe ambie Mungu, Mungu naomba unisaidie kulinda moyo wangu kuliko vyote nilindavyo.
Baba mwenye rehema, Mungu mwenye uwezo, Baba, moyo wangu umelemewa, moyo wangu una majeraha, moyo wangu una usumbufu. Ninakuomba Mungu wangu unisaidie kulinda moyo wangu kuliko vyote ninavyo Mungu, kuliko vyote ninaweza kulinda Baba yangu. Rehema yako.
Asante Bwana Mungu uliye mwema na mwaminifu, saidie Baba kwa ajili ya moyo ambao umebeba vitu vingi. Moyo wangu uweze kuwa salama. Moyo wangu umebeba, moyo wangu una maumivu. Ni nani anayeweza kuulinda moyo pasipokuwa Mungu peke yake? Nisaidie Bwana Yesu, nifunike na uwepo wako. Rehema zako ni kubwa na uweza wako ni wa pekee. Kwa mamlaka ya jina lako, sema nami Baba, sema na nafsi yangu, sema na moyo wangu. Mungu, ganga huu moyo, nigange wewe mwenyewe Baba, nigange wewe mwenyewe Baba, nifunike na uwepo wako, nifunike na nguvu zako, uweza wako utokao juu unisaidie wewe mwenyewe, na usimame pamoja nami, nikuone wewe kwa jinsi ya ajabu na ya pekee. Rehema zako ni kubwa na huruma zako, ukanigange huu moyo. Nipe faraja, nipe kuinuka tena, nipe kusimama tena, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukakaa tu tukimalizia.